Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Na ndicho ambacho mmenituma. Najua Kilele Pori wananchi wamekuwa wakipigwa mabomu, wananchi wa kina mama wamekuwa wakipoteza mimba, vijana wamekuwa wakiwa na vilema, na ardhi nyingi imekuwa ikitumika na kuna wajanja wajanja wamejitokeza. Mimi niseme nimekwenda na amesimama kamanda wa ardhi ambaye akisimama akisema dunia inakubali na mbingu inakubali. Mpigieni makofi Mheshimiwa Lukuvi. Lakini mimi sitatukana, ninakuja kuambia maendeleo. Na Lukuvi amesimama hapa ametaja Arlington na vitu vingine kwa ajili ya ahadi watu wa Ndume tuna wengine. Mimi nimekuja kuwapa ahadi ya maendeleo, na kwa miaka yangu miwili nimefanya kazi kwa shida na mmeona ambacho tumekifanya. Sasa nataka niwahakikishie, ningekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, kazi chache mlizoziona tungefanya mara 10 zaidi ya kazi ambazo nimezifanya. Na nataka niwaambie, haya watoto wangu wanapita, wapigeni makofi msiwazomee. Msiwazomee, ni watoto wazuri. Kuanzia tarehe 18 nianza kufanya kazi, alafu wote watarudi kwa baba yao. Msiwazomee, msiwape shida, niwapigieni makofi, sawa? Hawa jamaa walikaa hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho wanalalamika. Mbowe mmemwona alivyo mkubwa. Jamaa kubwa kweli, kifua kikubwa, uongo? Je, Magufuli ukimwona ni mdogo mdogo, lakini chuma cha mkoloni. Si ndio? Sasa ule jamaa saa zote asubuhi mpaka jioni analia, ui, Magufuli ananipiga, wananchi nisaidieni. Mnataka mbunge wenu nikakae nyuma nianze kusema Magufuli, jamani Magufuli anatupiga, tulie pamoja na Mbowe? Mnataka tukae tulie na Mbowe tulete maendeleo? Nimewaambia mimi sitafuti heshima kwa kumtukana mheshimiwa. Ninajua watu wangu wa Songwe mna matatizo ya ardhi. Na nimeona diwani wenu baada, kwa sababu Songwe haijatajwa, amesimama ananiuliza. Nimemwambia usiogope, mimi huwa nacheza alafu napeleka mpira alafu namcheki goli namna hii. Nikamwona Mbowe amekunja kichwa namna hii, nikamwona huyu jamani noma.